Mechi yenu inayofuata ni dhidi ya Young African. Mmejipangaje kuendea kwenye mechi hiyo? Lakini pia ukitazama ni mechi yenye ukubwa mno, na wengi wanagusia sana mechi ya Azam FC. Mbona kuna kitu nakitazama?
Kuna mtu nimemuona mwananchi.
Sawa. Mechi yenu inayofuata unaweza ukaizungumziaje? Young Africa wanatoka kwenye mechi dhidi ya Mamelodi wanarejea, lakini nyinyi mna mechi nao pia. Mechi ambayo watu wengi wanagusia ile mechi Azam FC, na watu wengi nimeona mitandaoni kama wanasema kama wao waliweza kufunga na kwa nini timu nyingine isiweze kufunga? Nyinyi mpo tayari kwenye kuingizwa kwenye hiyo trend na vitu vingine
Trend ipi ya kufungwa ngapi? 5?
ya kufungwa 5?
Haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
Hiyo hiyo ya tano.
Haiwezi kutokea.
Kwanza tunarejea kabla hatujacheza na Yanga, tuna mechi, tutarudi hapa.
Naomba uliweke hili clear kwanza.
Irene, tutarudi. Sisi kwanza hatuwezi kuingia kwenye mfumo. Kabla hatujacheza na Yanga tuna mechi na Tabora United.
Ndio.
Kombe la shirikisho la Azam, tunacheza mechi hiyo muhimu sana kweli kweli.
Ndio.
Yaani ni muhimu kweli kweli kwa sababu ndio mechi ambayo inaitupeleka hatua ya robo finali. Msimu uliopita tulifika nusu finali. Msimu huu tunataka pia tufike angalau hata finali na tuna uwezo huo. Kwa hiyo tuna mechi tarehe 4 mwezi wa 4 pale pale nyumbani CCM Kirumba. Kisha baada ya hapo sasa ndo tunaanza maandalizi ya kucheza mechi kubwa dhidi ya Yanga tarehe 14. Katika ajenda zile 10 za kocha Julio, ajenda namba 2 ndio hiyo, tunaenda kucheza na Yanga tarehe 14.
Ndio.
Mechi kubwa, na mimi nipo kwenye record nikisema Yanga ni mara ya mwisho kutufunga. Tulikuwa tunacheza Chamazi wakatufunga goli 2. Baada ya pale nikasema Yanga hii ndio mechi ya mwisho kutufunga kizembezembe hivi.
Mm.
Watu wakadhani labda unaongea kwa sababu ndio hivyo, lakini kiukweli na katika kipindi ambacho Yanga wana bahati mbaya ni kipindi hiki, kwa sababu ule muda wa kuifunga funga Singida kama ambavyo walipata bahati baadhi ya timu hapa nyuma umeshakwisha.
Zile 5 vipi?
Hatuwezi kufunga goli 5 na Yanga.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Una uhakika na unachokisema kwenye ajenda yao?
Julio hawezi kukubali. Yaani unajua nyie, ngoja niwaambie kitu nyie. Nyie kufungwa 5 sema si. Yaani kufungwa 5 maana yake umefeli kila mbinu. Yaani umefeli mbinu za uwanjani na umefeli mbinu zote za kumsoma mpinzani wako. Kwa hiyo si rahisi hivyo.
Unajua Ahmed Ally aliwahi kusema hivyo eh?
Nakwambiaje? Sio rahisi. Wale waliingia kwenye mfumo. Sisi hatuwezi kukubali kuingia kwenye mfumo. Ndugu zangu, labda kwa wale ambao hawafahamu, Julio ni kocha wa mpira na ni kocha wa fitna.
Yaani in and out.
In and out.
Anazijua.
Yaani yeye ndo anaongoza kila kitu. Kwa hiyo katika miongoni mwa mechi ambazo anataka kuonesha ubora wake na uimara wake na ujuzi wake na uzoefu wake ni mechi hii ya tarehe 14 dhidi ya
Ndio.